Wasichana, wewe ni kama dhahabu, wewe sio kama mawe. Dhahabu ni kitu cha thamani na haipatikani kirahisi. Mawe ni kitu cha kawaida, common, na ni rahisi kupatikana. Thamani ya msichana haipo kwenye uzuri wala urembo wake. Wasichana wengi hufikiri kuwa mzuri, mrembo ndio kuwa na thamani. Wasichana wengi hutumia muda mwingi kujitengeneza sura. Hufikiri atavaa mshono gani ili awazidi wengine. Hufikiri awe na simu nzuri ya gharama kubwa. Hufikiri anunue mafuta, perfume fulani za kunukia, asuke msuko mzuri upi ili apambe zaidi. Haya yote si mabaya kabisa, lakini wanasahau kitu cha muhimu sana cha kuwaongezea thamani. Mithali 31 mstari wa 30, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Uzuri unapita, urembo ni wa muda tu, season. Hii ndiyo sababu huwafanya wasichana wengi wazuri kuchelewa kuolewa au kuishiwa kuchezewa tu na kuachwa. There is battle to fight to get what you want. After getting, there is another battle for must fighting to keep it. Husahau kwamba mwanaume atavutiwa na umbo lake, sura yako, lakini kinachofaa ubakie kwake ni kitu kingine kabisa. Uzuri na urembo unaweza kumvuta mwanaume, lakini tabia ndiyo itamfanya abaki kwako. Methali 11 mstari wa 22, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kuwa mzuri ukapige makeup na mengine, bila akili unakuwa kama nguruwe aliyepambwa. Ushauri wa bure baada ya kuwekeza kwenye muonekano wa nje tu. Anza kuwa msichana wa thamani, a lady of the value. Msichana wa thamani sio rahisi kupotezwa au kuachwa na yoyote. Narudia tena, msichana wa thamani sio rahisi kupotezwa au kuachwa na yoyote. Basi usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata somo zaidi linalofuata. Asante.